Siku zote binadamu huwa tunawaza kwa nini, kwa nini, kwa nini, and always huwa hatui grateful au I mean, tunakuwa hatuna shukurani kwa vile ambavyo tunavyo. Yaani binadamu sisi hulka yetu ni kwamba huwa always tunawaza kipi ambacho hatuna, lakini kama tungekuwa tunatizama kitu gani unacho, hakuna katika sisi ambaye angekuwa anawaza sina hiki, sina hiki. So mimi pia katika hiyo story ya kusema kwamba sikupata kusoma chuo ambacho nilitarajia au nilikuwa nakitamania toka mwanzo, the same story ipo kwangu pia. Vipo vyuo ambavyo vilikuwa my first selection, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu kile chuo ambacho niliweka kama my last selection ndicho chuo pekee ambacho nilipata. So at first sikuona kama ni neema au sikufurahia sana, lakini kutokana na kwamba situation ndio imeshatokea umepata, niliafikiana na hali nikaenda Mbeya kusoma. Katika kuishi hapa na pale nikawa nimekutana na Maalim Amiri wa MUST Ismail Mohamed out of the blue. Kipindi hicho alikuwa ni kama kakaangu wa chuo. Sikutarajia kama leo hii ningemtambulisha kama mume wangu. So story yetu ni ndefu kidogo, lakini mi ningependa tu kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Ismail ni mkaka fulani mcha Mungu, alhamdulillah, ana huruma, ana utu, ana mapenzi ya dhati, anapenda sana familia na anathamini sana ubinadamu. Hivyo mimi kama Faudhia sikujifikiria mara mbili kukubali kuwa mke wake.
Wow.
So mpaka kufikia siku hii ya leo, neno langu ni moja tu, alhamdulillah thumma alhamdulillah wa thumma alhamdulillah. Ismail ni my best friend, ni rafiki yangu kipenzi, na hata kama nisingebahatika kuwa mke wake, ningefurahi sana kuwa rafiki yake. Yaani na uhakika hakuna rafiki yake humu ndani ambaye hajui jinsi gani Ismail ana roho nzuri, ana roho ya utu. Ismail anasema mimi ni charming, lakini he's the charmest. Sijui kama hilo ni neno la Kiingereza, lakini he's the most charming person ninayemfahamu. He can light up any room, anaweza kuishi na mtu yoyote, anamwonea huruma mtu yoyote, yani ana utu. So in short, I didn't think twice kuwa his partner, and I'm very proud and thankful. Thank you. And kwa sasa hivi sio kaka yangu Ismail tena, amesha turn kuwa my husband, Mr. Ismail, actually Engineer Ismail Mohammed. That's all.
Mashallah. A toast please.